Karibu kwenye Matumaini, kipindi cha mafundisho ya Biblia kinachokuletea tumaini kwa maisha ya kila siku.
Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha Matumaini. Sasa haijalishi umesoma Biblia kwa miaka mingi au umeanza safari yako ya kumfuata Yesu hivi karibuni, tunaamini kuwa Mungu ana neno kwa ajili yako. Mie nafahamika kama Steve Amiri.
Na jina langu ni Robert Ochieng. Maombi yetu ni kwamba kipindi hiki kitakuimarisha, kitakutia moyo na kukusaidia kusimama imara katika kweli ya Kristo.
Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya shirika la Heralds of Hope pamoja na Transworld RadioKenya. Leo tunaangazia Wakolosai 2:8-15 chini ya mada "Mmekamilika katika Kristo."
Kweli.
Hebu fikiria wiki ya kwanza ya uumbaji. Mungu aliumba dunia, akaipamba, akaijaza mimea na wanyama.
Kweli.
Lakini baada ya muda aliona jambo halikuwa jema. Mwanadamu alikuwa peke yake. Mungu akamlaza usingizi Adamu, akachukua ubavu wake na akamuumba mwanamke.
Hapo ndipo Amiri tunasema Hawa alikamilisha Adamu. Kabla yake kulikuwa na kitu kilichokosekana. Pamoja naye alikamilika. Hilo ndilo wazo kuu la somo letu la leo. Jina ni ukamilifu.
Watu wengi leo wanatafuta kukamilika.
Kweli.
Wengi wanadhani ni kupitia elimu, mafanikio, mali au hata uzoefu wa kiroho wa pekee. Lakini kweli tumekamilikaje?
Katika Injili ya Yohana, Amiri, mlango wa 14 mstari wa 6, Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Huyu ni Yesu Kristo. Kauli hii imewachanganya na hata kuwakasirisha wengi sana.
Tujiulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu Injili ni rahisi. Inasema hatuwezi kujiokoa kwa juhudi zetu, maarifa yetu au matendo yetu. Uokovu haupatikani kwa kujigundua ndani yetu, bali kumwamini Kristo.
Bali kwa kumwamini Kristo. Kweli. Wapo wanaofundisha kwamba wokovu uko ndani ya mwanadamu mwenyewe, kwamba tunahitaji tu kuamsha uwezo uliojificha ndani yetu. Lakini mtazamo huo unapingana na mafundisho ya Biblia.
Aha. Mchungaji wa Kijerumani Dietrich Bonhoeffer aliandika kwamba wokovu wetu uko nje yetu. Haupatikani katika historia ya maisha yetu, bali katika historia ya Yesu Kristo, katika kuzaliwa kwake, msalaba wake na ufufuko wake.
Na katika Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 8, Paulo anatoa onyo kali. Kumbuka hili ni onyo. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa njia ya falsafa na udanganyifu mtupu.
Neno angalieni ni amri.
Ni amri.
Naam. Ni kama askari aliye kwenye lindo, macho wazi, makini, tayari. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaojaribu kuwaibia waumini kitu cha thamani sana, ukamilifu wao katika Kristo.
Wakati wa Paulo kulikuwa na makundi mawili makuu, Wanostiki na Wayahudi. Wote walitaka kushikilia sheria. Wanostiki walidai kuwa na maarifa ya siri ya kiroho, na Wayahudi kwa upande mwingine walisisitiza kushika sehemu fulani za sheria ili kukubalika na Mungu.
Na leo pia tunayaona hayo.
Kweli.
Mtu anaweza kuja na ufunuo mpya, akiongea kwa mvuto, akinukuu maandiko nje ya muktadha, lakini si kila mtu anayenukuu Biblia anafundisha ukweli.
Na Paulo anatupa sababu ya kwanza inayotuhakikishia kuwa tumekamilika katika Kristo, kwa sababu ya nafsi yake.
Wakolosai 2:9 inasema hivi, Robert. Kwa maana ndani yake unakaa utimilifu wote wa uungu kwa jinsi ya kimwili. Hii ni kauli yenye uzito mkubwa.
Kweli kabisa, una uzito. Ina maana kwamba Yesu si sehemu tu ya Mungu. Yeye si kiumbe wa kiroho wa daraja la juu. Ndani yake unakaa utimilifu wote wa uungu.
Wanostiki walifundisha kuwa mwili ni mwovu. Hivyo Yesu hakuwa na mwili halisi. Walidai alionekana tu kama mwanadamu. Wengine walidai kwamba Roho wa Kristo alimjia Yesu wakati wa ubatizo na kumwacha kabla ya kusulubiwa.
Lakini maandiko yako wazi. Katika waraka wa Waibrania mlango wa 2 mstari wa 14 hadi 18 tunaona kuwa Yesu alishiriki mwili na damu ili kwa njia ya mauti amshinde aliyekuwa na nguvu za mauti.
Kama Yesu si Mungu kamili na mwanadamu kamili, basi hawezi kuwa mwokozi wetu. Lakini kwa kuwa yeye ni Mungu katika mwili, anaweza kuridhisha ghadhabu ya Mungu juu ya dhambi zetu.
Kweli kabisa. Na kisha mstari wa 10 unasema jambo la ajabu, nanyi mmetimilika katika yeye. Hii ni tangazo la ushindi, Amiri.
Haimaanishi kwamba sisi ni wakamilifu kwa matendo yetu, bali inamaanisha kwamba kwa kuwa tuko ndani ya Kristo tunashiriki utimilifu wake.
Paulo anaendelea kueleza kuwa tulizikwa pamoja naye katika ubatizo, tukafufuliwa pamoja naye kwa imani. Tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi, lakini Mungu alitufanya hai pamoja na Kristo.
Mstari wa 14 unasema hivi, kuwa hati ya mashtaka iliyokuwa dhidi yetu imefutwa, imeondolewa na kugongomewa msalabani. Deni la dhambi limelipwa kikamilifu.
Limelipwa kikamilifu. Na zaidi ya hayo, Kristo alizivua enzi na mamlaka, akazifanya kuwa mfano wa aibu hadharani, akizishinda kwa msalaba. Huo ndio ushindi wetu.
Sasa ndugu mtazamaji, je, unatambua kuwa umekamilika katika Kristo au bado unajaribu kuongeza kitu juu ya kazi yake?
Ukamilifu wako haupatikani katika mafanikio yako wala katika uzoefu wako wa kiroho wa kipekee. Unapatikana katika Yesu Kristo peke yake.
Basi tafakari ukuu wake, tafakari uungu wake, tafakari msalaba wake. Ndani yake unakaa utimilifu wote wa Mungu na ndani yake wewe pia umetimilika.
Basi tukimalizia, mtazamaji, ikiwa ungependa kuwasiliana nasi au kupata mafundisho haya zaidi, unaweza kutuandikia kupitia barua pepe barua@twr.co.ke au tembelea tovuti letu kupitia kwa heraldsofhope.org.
Unaweza pia kutupata kwa YouTube kwa @TWR Kenya. Basi kwa neema ya Mungu na kwa nguvu ya Kristo aliye ndani yetu,
na tuendelee kuishi ukweli wa Injili.
Mie nafahamika kama Steve Amiri
na jina langu ni Robert Ochieng.
Zidi kuwa nasi.
Karibu kwenye Matumaini, kipindi cha mafundisho ya Biblia